Yes, tunaelekea kwenye michuano ya CAF Champions League na mechi ambayo ipo mbele yenu ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa ni Young Africans dhidi ya Al Hilal. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchezo huo, hasa kuangalia wapinzani wa klabu ya Young Africans, nao si wengine bali ni hao Al Hilal. Kile ambacho kimezungumzwa na kocha Ibenge, amesema kuwa muda mrefu sana alikuwa akifanya mazoezi na wachezaji 13 tu na ana siku 4 tu za kufanya mazoezi na wachezaji wake wote. Je, hiki ambacho kimetokea kina faida gani kwa klabu ya Young Africans? Lakini je, hii inaweza ikawa ni mind game ama vipi? Nipo naye brother Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi atatupitisha kwenye kile ambacho wote tunajiuliza kutokana na kauli hii ya Ibenge. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Tana Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu, wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao wanatumia bidhaa kutoka katika kiwanda halisi cha Tanzania. Brother Geoffrey MWAMNYANYI, uko vizuri?
Namshukuru Mungu Katalambula, niko vyema, Mungu mwema, si lala.
Miki. Yes. Yes, si mara ya kwanza Ibenge kuja Tanzania. Pengine labda kwa makocha ambao hawajawahi kufundisha Tanzania na wamekuja mara nyingi, naye tunaweza tukasema ni miongoni mwao. Lakini alivyokuja, kauli ambayo ameongea, amesema kwamba amefanya maandalizi dhidi ya Young Africans kwa akiwa na wachezaji 13 tu, wengi wao walikuwa katika michuano ya AFCON. Na amesema kwamba amekuja kutafuta ushindi, lakini pia ana siku 4 tu za kuandaa timu akiwa na full squad. Je, hii ina faida gani kwa Young Africans?
Unajua wachezaji wanaoitwa timu za taifa ni wachezaji ambao wamekomaa sana, na hiyo hali ya ukomavu wa kiakili inaweza ikawa ni faida kubwa kwa timu yote ambayo wanaitumikia.
Yes. Yes. Okay.
Ukisema Florent Ibenge anazungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wamekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Young Africans pia wana wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yeah.
Unazungumza kina Mzize, ukuta wa katikati, Bacca na Job walikuwa timu ya taifa, Mudathiri haya timu ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema kwamba ni Florent Ibenge anafikiria kuhusiana na wachezaji wake kwenda timu ya taifa, basi hata Yanga pia walikuwa kwenye hali ya namna hiyo.
Yes.
Labda tofauti ni mazingira ambayo jiografia wachezaji wamecheza na mazingira haya.
Say.
Kwa kuwa mchezo unachezwa hapa Tanzania, na kwa kuwa timu yetu ya taifa imemalizia mchezo hapa, inaweza ikawa ni nafuu zaidi kwa mwalimu wa Young Africans kutengeneza kikosi chake, kwa sababu anapata muda wa kupumzika kidogo, sababu amemalizia hapa na wakapata nguvu nyingine mpya.
Yes. Yeah.
Hawa lazima wasafiri waungane na timu ndio waweze kufika hapa.
Yes.
Lakini kwa maana ya maelekezo sidhani, kwa sababu wachezaji wakubwa hawafundishwi mpira, wanaelekezwa mbinu za kucheza kwenye mpango wa mchezo husika.
Yes.
So mimi ukiniambia nitakwambia ni kauli ambayo ina mantiki kwenye eneo la utimamu wa mwili, lakini sioni kama ni kauli ambayo inaweza ika threat mpango wa kiuchezaji kwa Florent Ibenge.
Yes.
Hapa unazungumza watu kama kina Mohamed Abdurrahman, wale kina Abdallah, moja kati ya viungo ambao ni aushi kweli kweli kwenye eneo la kiungo wa chini kwa Al Hilal Omdurman, ni aina hiyo ya viungo.
Yes.
Lakini timu nzima ya Al Hilal Omdurman actually imechukua wachezaji wengi ambao ni maprofessional.
Sahi.
Kwa hiyo hakuna sehemu unasema labda wakija nitamwambia afanye hiki asifanye hicho, hapana. Labda aathiriwe na hiyo nguvu ya uchovu. So mimi naona ni kama ni sehemu pia mind game, lakini haina athari kwa sehemu kubwa.
Yes.
Mpango wa kiuchezaji wa timu kubwa hata siku moja tu inaweza kuutengeneza na wakafanya kazi. Unless otherwise kama unatengeneza kitu kipya sana ambacho kinaweza katengeneza upekee, na kama unafanya hivyo manake unatuambia unabadilisha kabisa dhana ya kiuchezaji ya timu, kitu ambacho ama kwa A, B, C mpaka Z hakiwezekani kwa hivi sasa.
Yes. Yes. Mara ya mwisho Young Africans kukutana na Al Hilal ilikuwa katika michuano hii ya CAF Champions League na Al Hilal hapa kwa Mkapa alipata sare, lakini kule Sudani akapata ushindi. Kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, kocha alikuwa huyo Florent Ibenge.
Florent Ibenge.
Yes, lakini ukija kwa Young Africans wana kocha mpya ambaye pia hana muda mrefu. Kikawaida mchezo unaweza ukawa upo upande wa nani zaidi anaweza akawa na faida?
Unajua kuwa na kocha mpya au kuwa na kocha wa zamani peke yake hakutoshelezi. Yaani ni Ni kama kuna kugawanyika.
Yes.
Mimi nikiwa na timu yangu kwa muda mrefu, maana yake kocha mpya wa Young Africans anaweza akaisoma vizuri timu yangu kirahisi, kwa sababu ni yule yule ambaye nawatumia wachezaji wale wale, nikiwa na staili zangu zile zile na mbinu zangu zile zile.
Yes. Yes.
So naweza kaangalia labda kwa mfano Al Hilal Omdurman washiriki ligi kuu ya Mauritania, na hivi ninavyoongea wanaongoza ligi, wamecheza michezo 7, wana alama 17 na wamefunga magoli 15 nafikiri, wakiwa wameruhusu magoli mawili peke yake.
Yep.
Hawajapoteza mchezo, wametoa sare 2 na mingine yote wameshinda. Ukichukua picha ya Ibenge katika namna ya kumsoma kimchezo ni rahisi, lakini huwezi kusoma picha ya mwalimu wa Young Africans.
Yes.
Anaitwa nani tena?
Mwalimu wa Young Africans anaitwa Ramovic.
Ramovic. Huwezi kuisoma kwa haraka kwa sababu hujamuona akicheza akiwa na kikosi cha Young Africans.
Yes. Sahihi.
Pengine unaweza ukachukua picha au mtazamo wa alivyokuwa akifundisha TS Galaxy, lakini bado TS Galaxy ilikuwa ina vitendea kazi vingine na hapa amekuja akiwa na vitendea kazi vingine.
Vingine, yes.
Kama wewe ni msomaji mzuri wa mchezo, unaweza ukasoma aina ya mpira ambao anaucheza, lakini mpango wa kiuchezaji kwenye mchezo husika ni ngumu sana kuweza kuelewa kama haujamuona mtu akitumia vitendea kazi ambavyo yuko navyo. Kwa hiyo ukiweka kwenye mzani wa ugumu wa kuelewana, unasema Florent Ibenge ndio ana kazi kumuelewa mwalimu Young Africans, wakati mwalimu Young Africans ana kazi rahisi kumuelewa mwalimu wa Al Hilal Omdurman.
Sahihi. Yes, tumalize na hili. Umekuwa ukifuatilia Al Hilal. Sisi wa Tanzania Al Hilal tulimuona katika michuano ambayo kama sikosei ni CECAFA, michuano gani ile ambayo alikuwa anacheza?
Ilikuwa ni Kagame CECAFA Senior Challenge.
Kagame, lakini pia tukaangalia na mechi ya kirafiki na Simba. Pengine labda kile ambacho tulikishuhudia ndio ile Al Hilal au wameimarika sehemu?
Spirit ya michuano ya CAF na spirit ya michuano mingine vitu vitu tofauti.
Yes.
Wakija kwenye michuano ya CAF utaona wanaongeza kitu zaidi ya kile ambacho ulikiona.
Sahihi.
So kama uliwaona pale wameperform in a 60%, utegemea wata raise mpaka kwenye 75% ya kujitolea na kuweza kucheza katika mpango thabiti zaidi.
Yes.
Kwa hiyo usitegemee, yani sasa kusema unaiona Simba au Yanga kwenye ligi kuu ukaichukua ukasema, au kwenye kombe la Mapinduzi ukasema ndio hii itaenda kwenye Champions League au kwenye shirikisho. Asidanganye mtu, zinakuja zikiwa ziko mbili tofauti sana, kwa sababu haya ni mashindano makubwa sana kwa ngazi za vilabu Afrika, na ni mashindano ambayo yana mark ubora wa timu, lakini vile vile watu wanaangalia kwenda mbele kutengeneza historia, lakini vile kutengeneza fedha.
Tofauti.
Haya ni mashindano pia yana fedha nyingi. Kuwa bingwa unachukua zaidi ya 10 billion sio masiara, ambayo ni ukisema ni bajeti basi ujue imeshakava karibia robo tatu ya bajeti za timu zetu za hapa Tanzania, au pengine nusu ya bajeti ya baadhi ya clubs, kwa kile ambacho nakijua.
Yes. Sahihi. Yeah.
Kuna baadhi ya clubs hapa bajeti yao inagonga bilioni 20 kwenda juu.
Kwenda juu.
Ingawa si bora kuzisema, lakini zinaweza kurange huko.
Yes.
Kwa hiyo ukichukua picha ya spirit itakayotolewa kwenye nguvu ya mashindano haya na ile tofauti. So tena Yanga wategemee hilo kundi, nishawahi kusema hili kundi ni tamu lakini lina challenge.
Yeah. Okay.
Yaani mtu anaweza kaliona kama ni kundi rahisi, lakini ni kundi gumu sana kwa Young Africans. Na narudia tena, yani Yanga wanapaswa kujidhatiti sana. Ni timu ambazo zinatoka kwenye ukanda timu ambazo zinafahamiana.
Yes.
Yaani Mazembe anamjua Yanga, Yanga anamjua Mazembe, Hilal anamjua Yanga, Yanga anamjua Hilal. Labda MC Alger peke yake ndio unaweza kusema hawa pengine wanaishi kidogo mbali mbali.
Alja. Mbali, yes.
Lakini hizi zilizobakia hapa rafiki yangu, yani watu wanajuana mpaka mguu unapotoka na mguu unapoingia.
Inaingia.
So kuweza kufanikiwa inahitaji kufanya jitihada za ziada kufanya kile ambacho mwenzio hawezi kukijua kwa wakati huu. Kwa hiyo ni kundi ambalo linahitaji kujitolea ili uweze kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Yes. Brother, shukran sana.
Karibu.
Ni rahisi sana kuizungumza timu ya Ibenge kwa sababu tumeiona na tumeshuhudia kile ambacho yeye anakifanya, lakini ni ngumu kuielezea Young Africans ya Ramovic kwa sababu bado hatujashuhudia hata mchezo mmoja akisimama kama kocha wa klabu ya Young Africans. Sisi Data Sports TV tutaendelea kukujuza kila kile ambacho kinaendelea kuhusiana na michuano hii ya CAF Champions League. Sasa ili usipitwe na chochote kile, hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya Kengele ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.